Spack ambaye ameshawahi kufanya poa na ngoma kama vile Nipe Ripoti akiwa na Tundaman, Tangu Nitoke Jela akiwa mwenyewe, lakini pia utakumbuka alishawahi kufanya kazi na Chidi Benz inaitwa Usiniache, Maisha Safari akiwa na Tundaman. Ukiacha hivyo na ngoma inaitwa Nachechemea, kuna ngoma inaitwa Ombi Langu. Ni kazi ambazo alizifanya Spack na kumfanya akawa na jina kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini amerudi kwenye game na track yake ambayo anafanya poa inaitwa Maumivu. Hii ni track ambayo ina siku 10 tangu ameiachia Spack, na kwenye track hii ameimba kwa kulia sana kama vile ambavyo amekuwa akifanya kwenye ngoma tofauti tofauti. Spack amefanya interview tofauti tofauti, na kuna moja kati ya interview ambayo ameifanya na chombo cha radio. Spack alivyozungumza ni kama hayuko sawa na Tundaman, lakini pia Spack ameweza kuzungumza kwamba kuna namna ambavyo yeye hakuwa amesign kama msanii wa Tip Top, bali alisign kufanya kazi na Abdu Bonge. That's why Abdu Bonge alivyopoteza maisha, Spack mziki wake ulirudi nyuma. Ni kwamba hana mahusiano mazuri na kina Hamis Tale au iko vipi? Atajibu majibu hayo hapa hapa. Lakini pia kwenye interview alisema watu wasimwamini Tundaman kwa namna yoyote kwenye kile ambacho atakizungumza. Vipi Tundaman amemtafuta baada ya hayo ambayo ameyazungumza? Vipi na Tundaman wako poa? Lakini pia walifanya poa sana na Tundaman kwenye track zao kama vile Nipe Ripoti, lakini Maisha ni Safari zimekuwa ni track nzuri sana. Tukimzungumzia Spack na Tundaman kama ambavyo tunamzungumzia labda Mandojo na Domokaya kwa vile ambavyo walikuwa na ile kombo yao. Vipi tutegemee kazi zao nyingine zitakuja au watakuwa na mwendelezo wa kazi kama zile, kwa sababu bado game inawahitaji. Spack atanyosha maelezo hapa. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Huyu hapa Spack na anaanza kwa kutueleza shida gani ipo kati yake yeye na Tundaman ambayo inawafanya wasiwe sawa.
Mimi sijasema kwamba siko sawa na Tundaman, isipokuwa nilikuwa nazungumza the way anavyonizungumzia. Mi nawasiliana naye, ananicheki, tunazungumza. Lakini sasa kumbe kitu ambacho nilikuwa sikijui, mimi nazungumza naye tu through simu hizi hapa, tunapiga story, tunafanya nini. Lakini yeye akipata nafasi ya interviews, nilichogundua kwamba anakuwa ananizungumzia tofauti. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumkumbusha na kumrekebisha. Isipokuwa kama yeye labda anaona kuna utofauti kwangu mimi, alipaswa kuniambia direct, sio kunipitia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwanza kunisalalia. Inakuwa sio kinyamwezi kabisa, haijakaa kitaalamu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu nilikuwa napeleka message direct kabisa, sikuwa na makando kando ya kutokana na vile anavyoweza kunizungumzia kwa media. Wakati akinipigia simu tunazungumza vitu ambavyo ni vizuri tu, hakuna namna aina yote mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza vile, lakini binafsi sina matatizo naye, labda yeye kama ana matatizo naye.
Vipi sasa tangu umezungumza kuhusiana na Tundaman kwamba watu wasimwamini kwenye kile ambacho anakizungumza, kuna namna ambavyo Tundaman amekutafuta na mkayaweka sawa au wewe ukamtafuta?
Hapana, Tundaman hajanitafuta, sijaona simu yake wala mimi sijamtafuta. Huwa ananitafutaga tu, nadhani siku atakapokaa akili yake ikimkaa sawa atanitafuta tu, kwa sababu mimi huwa ni mtu ambaye sina makando kando, naendaga direct. Kwa hiyo mimi na uhakika ujumbe ameupata na utaendelea kumpata. Atanitafuta tu, sinaga hata shida nayo wala wasiwasi naye sina, atanitafuta tu.
Spack, wewe na Tundaman mna kombo nzuri sana na mmeshafanya kazi nyingi ambazo zilikuwa poa sana sana kama vile Nipe Ripoti, Maisha Safari. Hamjaona kama ni muda wa nyinyi kufanya tena kazi kwa pamoja? Kwa sababu kombo yenu tukizungumza kwenye muziki wa Bongo Flava ni kama vile ambavyo tulikuwa na kombo ya Mandojo na Domokaya. Bado game inawahitaji, mnaweza mkafanya kombo zenu na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri. Hamjawaza kuja na track nyingine kati yako wewe na Tundaman?
Mimi na Tundaman tuna kazi nyingi ambazo ziko ndani. Ni nyingi ambazo tumefanya ziko ndani. Sasa kwa sababu kila sasa hivi niko busy sana na project za kwangu mimi kama mimi, kutokana na ukimya ambao nilikuwa nimekaa nao muda mrefu. Kwa hiyo niko busy sana na kuachia vibao kunihusu mimi vya kwangu kama vya kwangu. Sijakaa kwa kweli nikawaza ama labda nikafikiria kwamba labda inaweza ikaja ile combination kama ya kwenye Manipe Report kule, tukasema kwamba tuachie, sijawa na uhakika. Ila ziko ngoma ambazo yeye amenishirikisha na kuna ngoma ambazo mimi nimemshirikisha. Nikifikiria kwa wakati ambao labda naweza nikaona ngoma ambayo nimemshirikisha ni sahihi, basi nitaitoa.
Ulizungumza kwamba Abdu Bonge ndio alikufanya wewe ufanye kazi na Tip Top, na baada ya yeye kutokuwepo kwako ikawa ni shida. Ni kwamba wewe hauko sawa na kina Babu Tale, that's why wakashindwa labda kukushika mkono na wewe ukapotea kwenye game, au iko vipi?
Ya, mkataba wangu mimi ulikuwa ni mimi na Abdu Bonge, wala sio mimi na kina Tale sio kina nani au no. Nilikuwa nafanya kazi mimi na boss. Kwa hiyo sikuwa naiona Tip Top ni muhimu kwangu mimi kama alivyokuwa boss. Ya, kwa hiyo nilikuwa niko busy na boss, alikuwa akinielekeza nifanye jambo hili, ndio nilikuwa nafanya. Lakini sikuwa pale kwa niaba ya mtu mwingine tofauti na marehemu Abdu Bonge.
Yeah.
Na natamani uweke sawa Spark, utueleze vizuri connection yako wewe na Tip Top ilikuwa vipi na kwa nini unasema wewe haukuwa Tip Top na wakati kuna kazi ambazo ulizifanya na watu wa Tip Top.
Mimi wakati marehemu bosi ananisign kuwepo Tip Top, tulikubaliana tu kwamba nifanye kazi mimi na yeye bosi, isipokuwa sikutaka sana mchanganyiko wa watu wengine. Kwa hivyo na ndio maana pia nilikuwa sisikiki sana kwenye kazi za kundi zile. Ina maana mimi nilikuwa niko busy labda na show zangu, lakini hata kama ikitokea track ikarekodiwa mimi nikiwepo pale, nilikuwa sio mwepesi sana kuweza kuhusika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahusika na bosi, sikuwa nahusika na Tip Top.
Nimeona kuna kazi ambayo umeiweka YouTube, ngoma yako mpya Maumivu, lakini pia ukaweka na track nyingine ambazo umeshawahi kuzifanya nyuma kama vile track ambayo ulifanya na mtu mzima Chidi Benz, Usiniache, lakini pia kuna kazi ya Ombi Langu na kuna hii Maumivu. Na hizi track mbili, Ombi Langu pamoja na Usiniache ambayo umefanya na Chidi Benz, zimetoka muda mrefu sana. Imekuwaje sasa hivi ndio umeziweka kwenye akaunti yako ya YouTube? Na tueleze basi, kwa kipindi cha nyuma zilikuwa zinapatikana kwenye mitandao, hata YouTube pia tulikuwa tunazipata. Yale mapato nani alikuwa anayachukua na plani ziko vipi sasa hivi kuhakikisha kwamba kazi zako wewe unakuwa unazimiliki wewe kama wewe na kupata mapato yako wewe kama wewe?
Sisi hapa si tulikuwa tunafanya kazi kutoka kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo na kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi hizi hapakuwa na haya masuala ya digital platform. Hizi issue zimekuja hivi majuzi tu, lakini miaka ya huko nyuma tunafanya kuanzia 2005 hizi mambo hazikuwepo. Kwa hivyo ina maana kwamba hizi ngoma zetu za kipindi cha nyuma zote zilikuwa zimetupiwa kwenye akaunti za mabosi kule, kwa zinaendeshwa hivyo. Haina maana kwamba labda walikuwa na nia mbaya, lakini sisi hatukuwa sana na elimu kuhusiana na haya masuala ya digital platform. Kwa hiyo zimekuja juzi tu, na wakati zinakuwa zinaingia mimi bado nilikuwa na mitikasi zangu nyingine, sikuwa nimeplani kurudi mpaka hapa nilivyokuwa nilivyosainiwa na hawa washikaji zangu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo process imeanza upya kabisa, mikakati imeanza upya, na ndio maana mnaiona YouTube channel pale Spark TZ ni mpya kabisa. Watu waendelee kuitembelea kwa sababu ngoma ni nyingi, ni tatu tu ambazo zimewekwa pale, lakini bado ngoma plan nyingi zimevurugwa kwa ajili ya project hii ya Maumivu, kwa sababu watu walikuwa wanahitaji sana nirudi kwa haraka. Kwa hiyo wakasitisha pia upandishaji wa baadhi ya kazi. Kwa hiyo upandishaji wa baadhi ya kazi utaendelea baada ya hii project ya Maumivu kuwa na utulivu kidogo. Kwa hiyo watu waendelee kutembelea ile YouTube channel ya Spark TZ. Kazi zitakuwepo pale, hakuna mahali pengine ambapo kutakuwepo na kazi zaidi ya pale kwa Spark TZ.
Ebana, Spark ana track yake inaitwa Maumivu. Unaweza kuingia YouTube ukaandika Spark TZ ukampata vizuri kabisa, mwisho wa siku ukamsapoti. Najua pia wewe unacho cha kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho amekisema Spark. Dropisha comment yako katika uwanja comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ai!
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.